Tuone kama itafika utafanya mambo yako, lakini kuna kitu ambacho uliweza kuzungumza juzi, ukasema kwamba hauwezi ukaishi maisha ya Karen na kuna mtoto yuko pale nyumbani. Inamaanisha kwamba leo hii kupata pesa hauwezi maisha yakabadilika, lazima ukae na watu wa chini, manake uongozi unaanza pale chini.
Mimi nataka nikuambia kwamba siwezi enda kukaa Karen wakati siko stable.
Naam.
Mimi Nuru Okanga nalipia watoto school fees nyumbani.
Naam.
Venye unaniona hivi.
Naam.
Na sio ya kwamba nachocha. Mimi Nuru Okanga nabaia watoto vitabu. Mimi Nuru Okanga wakati nimekuwa nyumbani nimebaia watoto wa form 4 rim watoto 30.
Naam.
So haina haja niende nikae Karen nilipe nyumba 40,000 na kuna mtoto pale nyumbani amefukuzwa school fees ya 10,000.
Naam.
Afadhali nikae kwa hii kijiji na mtoto nyumbani nisomeshe.
Naam. Naam.
Nataka siku moja wakisema wanataka lawyer watoe Kholera Ward.
Naam.
Hiyo ni product ya Okanga. Nataka siku moja wakisema wanataka daktari watoe Kholera Ward.
Naam. Naam.
Hiyo ni product ya Nuru Okanga.
Naam.
Mimi niko na foundation, Nuru Okanga Foundation, ambapo nataka pia upande wa serikali na mashirika ambayo sio ya serikali iingilie kati in support ili watoto wetu wafanye nini? Wasome, wasaidike.
Wasaidike. Naam.
Hiyo ndio focus mimi niko nayo. Haina haja niende nikae kwa nyumba ya ngiri 100 na mtoto nyumbani amefukuza school fees, ati mimi nalipa rendi, ati nikae Runda nionekane niko Runda nitengeneze jina. Runda itanisaidia nini? Nakaa na wananchi, nakaa ground. So kama ile wanashindwa wakiongea, na hii pesa ya Mheshimiwa Sudi imeleta shida sana mingi.
Mingi sana. Maanake nimeona watu katika mitandao ya kijamii, Nuru kutoka apewe pesa hachukui simu, mheshimiwa apokei simu.
Unaona, nashika simu kila wakati mimi, mtu anakupigia simu anasema tunataka ile pesa ya Oscar Sudi, tunataka utugawie kidogo, sijui tunataka.
Ama tukukujie.
Mimi sikupewa pesa nipatiane, nilipewa pesa nifanyie kitu ya maana.
Naam.
Na mimi najua kama kuna mwanasiasa ako 100% kwa kutimiza ni Mheshimiwa Oscar Sudi.
Lazima akupe masharti.
Mheshimiwa Oscar Sudi wakati aliniambia atanipatia 1.3, nilikuwa nafikiria pengine ni wanasiasa tu. Kuna wanasiasa wengi upande wa Azimio wananiambia nitakupea, nitakutumia 300, nitakutumia 400, nataka sijui nikufanyie nini. Mpaka sasa hivi Nyomoja amesema hawafanyi. Lakini sasa zile wanataka maandamano wanapiga simu, panga vijana 10, kijana mmoja ni pesa ngapi?
Nyinyi ndio wa kwanza.
Kila kijana nitakuwa nalipa thao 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 thao, wanatuma 10,000 vijana 10 ama 20,000 vijana 20. Saa hii mimi nimesema sitatumika tena, nichukue mubaya. Watu wanasema nimeenda UDA. Kama nitaenda hapo UDA na watu wangu nyumbani wasome, mimi nitaenda my friend, hamna shida.
Unafaidika kule. Naam. Hamna shida.
Saa hii William Samoei Ruto akisema anataka kumiti Okanga na niende nimwambie nataka Sunpad lori mzima na anipee, nitakuwa mtu wake ya mkono.
Unaenda mbio. Naam.
Hiyo ni ukweli wa mambo.
Naam.
Tumekaa hapa Azimio, tumekaa hapa Azimio, kuna wabunge wanakula mshahara.
Hausaidiki. Naam.
Ikifika saa ya mkate wanaitana kule Jofu, wanaenda kugawana mkate.
Naam.
Maandamano, Umoja na Okanga wako wapi? Itatusaidia nini?
Hamna.
Hiyo inanisaidia nini mimi ni Okanga? Kama Mheshimiwa Oscar Sudi ametokea from nowhere akanipatia 700 cash pap kwa akaunti yangu. Nimeenda nimenunua tinga tinga, nimeweka stone, nimefanya nini?
Na nyumba yaja.
Na nyumba inakuja pia.
Naam.
Watu wameongea kwa social media kule nyumbani, sasa watu wananiheshimu, wanasema serikali imenibaia nyumba. Nashukuru. Hizi nyumba za zinaitwaje?
Affordable house.
Affordable house.
Naam.
Ruto jenga kwa wingi. Mimi ndio mmoja pia nafaidika kwa affordable house.
Hiyo ni pesa yako.
Yeye ni pesa yangu but ni pesa yangu but bila pia kama haijajengwa uweze pata.
Ni pesa yako. Naam. Na ndo maanake nasema pia watu kusema kwamba umeingia kwa serikali upewe pesa. Watu waelewa kwamba hiyo ni pesa ya Mkenya, unasaidiwa kuweka hiyo pesa.
Sasa mimi nauliza wewe, unaweza nunuliwa na 1.3?
Mimi hiyo ni pesa kidogo kwa sasa hivi.
Wewe. Sasa hiyo watu wanasema ati Oscar Sudi ameninunua.
Pesa kidogo sana. Naam.
Mimi sijanunuliwa.
Na Oscar Sudi pia tukimwangalia kule ulikuwa kwa Obinna TV mkiweza kuzungumza pale, hatukusikia akikwambia nimekupea pesa.
Mheshimiwa Oscar Sudi.
Alikuwa masharti ambayo alikuwekea ni kwamba enda ufanye kitu ambacho kitakuletea.
Bas, hivyo.
Hakukuambia kwamba usitoke Jacaranda. Siasa yako lazima upige.
Aliniambia kama siasa sio lazima tena nipigie siasa Jacaranda.
Naam.
Naweza kuwa nimekaa kwa nyumba venye Mosha amesema, mahali nitaweka biashara.
Naam. Naam.
Niseme mimi Nuru Okanga iko hivi iko hivi iko hivi iko hivi, ni post.
Naam.
Sio video itaenda.
Naam.
So sio tuna sisi ninatamani.
Naam.
Mimi natamani kivyangu.
Nitoke Jacaranda. But huwezi toka Jacaranda kama ujui unaenda kufanya nini.
Naam. Kweli.
Mimi saa hii natamani kama hiyo pesa itaingia niende kukaa pale Donholm. Kuna kijiji pale Donholm imenipendeza sana. Nifungue kwa sababu nimeangalia pale nyumba ziko za bei rahisi, 5,000, 4,000.
Naam. Naam.
Niende nikae hapo, nifungulie bibi yangu saluni huko.
Naam.
Pia mimi nifungue kinyozi mahali, nikaenge kwa kinyozi. Niwe na manage vitu zangu, nikitoka hapo naenda nyumbani.
Naam.
Nikitoka nyumbani narudi hapo. Yaani nijikeep busy. Wasione tu ati Nuru Okanga ni mtu wa Jacaranda, watu wanidharau. Hiyo mimi sitaki. Yeah.
Lakini wanawaheshimu kwa sana manake sauti yako ilisikika pale.
Sauti inasikika, but sauti ikisikika na una kitu kwa mfuko, wenye mmoja amesema sauti yake inasikika na hata chakula kwa nyumba ni shida, rent imemlemea.
Naam. Shida.
Na kuna watu wa Azimio, tuna support Azimio. Venye nimesema tu bado narudi hapo. Hawa wabunge angekaa chini waseme hawa vijana wawili wale wametukufia, tuwalipie rent.
Naam. Naam.
Inawezekana. Lakini kwa sababu watu wako wanajipenda, selfish.
Selfishness.
Mimi naweza shukuru tu watu wachache wale wamenisaidia, Makarena,
Kindiki.
Kindiki, George Wajackoyah, Oscar Sudi na nani mwingine, na Raila Odinga kuweka brand yangu juu.
Sudi, Oscar Sudi. Naam.
Wajackoyah alinipeleka shule. Yeye ndiye walikuwa wamefunga hiyo mambo ya kufanya mtihani, lakini alitumia crown yake kama yeye George Wajackoyah.
Naam. Ukapata ukafanya mtihani.
Walikuwa wamefunga mzee wa bangi Wajackoyah, yeye kama George Wachiuri Wajackoyah akasema huyu kijana lazima afanye mtihani, na nikafanya.
Mzee wa bangi. Naam. Mtihani. Salasya pia akakasirika nyumba.
Salasya akanijengea nyumba.
Naam.
So watu kama hao ndio mimi nashukuru. Salasya ameweka nyumba ya mabati 30.
Uko sawa.
Nikapiga plaster nikamaliza kila kitu. Akaleta kitanda kubwa 6 by 6 kubwa, mpaka hiyo kitanda inaumanga watu wengine.
Naam.
So mimi nashukuru.
Naam.
Asa George Wajackoyah ndiye anafanya 2027 naenda kusimama.
Naam. Naam.
Si kuwa na certificate ya form 4 ya standard 8.
Kwa hiyo unasimama na kule utasimama na chama kipi?
Vyama ni mingi. Unajua pia chama ya ODM ni yetu, lakini iko na unafiki. Mimi hiyo naongea bila uoga.
Naam.
Sababu mtu kama Babu Owino ameng'ang'ana na ODM, amepigana. Wakigawa mkate wanasema Babu Owino ni mtoto.
Naam.
Hakuna constituency inapanganga maandamano inashika kama hii Embakasi.
Naam.
Lakini ikishafika saa ya meza, kuna wenye ODM wanapewa na kuna wenye si wenye ODM hawapewi.
Naam.
So mimi kama Nuru Okanga, ODM najua Kakamega Oparanya ndiye anapeana certificate.
Kwa hiyo upo nje.
Na mimi sifungi na Oparanya. Mimi najua. Si ati naongea nifurahie mtu. Mimi najua Oparanya akiniona hawezi nipea. Hata labda baba akiwa nitapewa. Lakini venye baba anaenda AU, bwana, labda mtu mwenye naamini anaweza kuja kunitetea nipewe na Ali Hassan Joho Sultan wa Mombasa.
Naam. Naam.
Huyo ndiye anatembea na vijana na Junet.
Naam.
Junet ndiye alifanya Gaucho wakampea ticket direct. Junet, Aladwa na Ali Hassan Joho. Kama si hao watu wawili ilikuwa inaenda kwingine. So Junet na Ali Hassan Joho na huyu mbunge wa Makadara au akiingilia wanaweza shinda Oparanya kiakili.
Naam.
Kwa nini nasema hivyo? Mheshimiwa PK Salasya alikuwa anataka kusimama na ODM na Oparanya alikuwa na mtu yake, akanyima PK akapea mtu yake, mtu yake akakuwa namba 4 akaanguka.
Naam. Naam. Akaanguka. Naam.
Eugene Wamalwa akachukua PK Salasya, sasa hizi ni mbunge.
Naam.
Pia kwa ODM wanaume wanapeananga certificate kwa, ukiangalia nominated MCA wengi ni wamama, wanatoa suruari, wanakulwa, unapewa.
Naam.
Hiyo ndio ukweli ya mambo. Wanawake wale vijana wangepewa wafanyie Wakenya kazi, wanapea kulingana venye umetingisha kiuno.
Naam.
Ama kama wewe ni mwanaume unatoa 500,000. Kuna jamaa mwingine kule nyumbani alitoa 1 million
Apewe nomination.
na akaoshwa, analianga mpaka saa hii. Ukimwambia mambo ya ODM mnapigana ngumi. Ngumi. Alidanganywa. So mambo ya ODM lazima mwenye amepewa kuwa acting Anyang' Nyong'o Na pia mimi nashindwa, kuna vijana wale wanaweza run hiyo chama, hata afadhali wangepewa Orengo.
Naam.
Anyang' Nyong'o hata kushuka kwa gari anachukua dakika 10 ndio akanyage chini. Anarun aje chama? Chama inataka mtu ambaye ako na nguvu. Mkutano ika hapa anaenda, ika hapa anaenda. Mtu kama Orengo afadhali bado ni kijana kidogo, miaka yake anaweza tembea haraka haraka, anaweza ongea kitu isikike. Wangepea hata Gladys Wanga. Unaona?
Naam.
Hizi vitu ODM wanafanya hazi make sense. Mimi naambia Babu Owino atafute slogan, afungue chama yake. Mimi nitakuwa deputy kwa hiyo chama.
Uko tayari manake tulimwona Babu Owino wakati Raila Amolo Odinga aliweza kulaunchiwa ile muktaba ama ile nini ya kwenda kule AU kukuwa waziri kidogo.
Hello?
Hello?
Yes.
Okanga.
Yeah.
Chukua simu haraka nikupigia.
Nimekuwa
Ndio nakuja tao.
sawa, tukutane tao, usitume fare.
Wapi tukutane wapi? Kuja nikupee.
Sasa nitafika aje tao mheshimiwa?
Haya, uko na wacha nione pahali nitasimama. Niko on the way kufika hayo ya Thika. Tumie.
Utume pesa ya Uber nichukue Uber.
Ati?
Pesa ya Uber nichukue Uber nikuje haraka.
Ati ya Uber.
Eh.
Wewe ni mzee ama ni kijana? Kijana.
Eh?
Ukuje, kuja nitakupea ya Uber.
Okay.
Achana na huyo. Haya, tumalizie. Iko sawa? So Nuru Okanga, umesema kwamba iwapo manake tulimuona wakati ambapo Raila Amolo Odinga alikuwa anawekewa sherehe ya kuidhinishwa aweze kuenda kukuwa rais wa Jumuiya ya Afrika, na Babu Owino akasema kwamba atakuwa official opposition leader.
Upinzani.
Kwa upo tayari kuenda na yeye upande mwingine mtumikie wananchi?
Sio ya kwamba niko tayari, mimi niko upinzani.
Naam.
Ukisema niko tayari ni kama nimetoka msituni sasa nakuja.
Kwa ushaingia pale.
Ama kama nimetoka kwa serikali ama niko kwa serikali sasa ati Babu Owino apange tuingiane.
Naam.
Mimi niko upinzani. Na sisi wote hatuwezi toshea kwa serikali.
Naam.
Na tukiingia kwa serikali ya wananchi hawatakuwa na watu wa kuwapigia, kuwapigania.
Watu wa kuwafanyia kazi na kuwapigania. Naam.
Mimi venye Babu Owino alitangazwa officially, yeye ni mtu wa upinzani.
Naam.
Hata mimi Nuru Okanga, mimi niko upinzani. Lazima Ruto afanyie Wakenya kazi. Kama sio hivyo, mimi naambia Wakenya 2027 tuchukue ID tukabiliane na William Samoei Ruto aende nyumbani.
Naam. Naam, Nuru Okanga, tukimalizia labda maneno yako ya mwisho kwa sekunde 30 hivi.
Mimi kama Nuru Okanga, tukimalizia, Wakenya wananipenda sana sana.
Naam. Naam.
Wale wananipigianga simu kwa kunishukuru kwa ile kazi nafanya, nawapenda pia mimi.
Naam.
Na wale pia wananitishia, nawapenda tu kwa sababu hiyo ni talenti yako. Mimi Nuru Okanga nimesema niko na vitu tatu zile nafanya nyumbani. Niko na Okanga Foundation ya kubuyia watoto vitabu.
Naam.
Niko the same hiyo foundation nalipia watoto school fees.
Naam.
The same hiyo nataka nikuwe kiongozi ambaye sio tu kiongozi wa kuwa kwa matanga peke yake, ama mtu akipata shida na ndio natokea.
Naam. Ndio utatokea. Naam.
Niko na ile ni nini nimeweka ya kusaidia wamama wagonjwa, na mfuko yangu sina pesa,
Naam. Unahitaji pesa.
nahitaji pesa.
Naam.
Hata kuna wakati Raila Odinga alitoa paybill, watu wamchangie pesa na walichanga. Hata unakumbuka wakati walimu waligoma, Raila Odinga alisema ati anataka atoe paybill wachangie walimu mshahara. Hiyo pesa sijui iliendanga wapi. So mimi pia Nuru Okanga, wale ambao wananisikiza, wale ambao wako willing kusupport agenda zangu, nitawapea namba ya simu ili wanisupport.
Naam. Naam.
Pesa ya kukula niko nayo, but ya kununua hizo vitabu, kulipa school fees, hiyo bado sijapata.
Nakusaidia. Naam.
But zile vitu nafanya kidogo kidogo, nashukuru Mungu, kuna wakati nitakuwa najisimamia mimi mwenyewe.
Naam.
So namba yangu ya simu kwa wale ambao wanataka kunisupport kwa hiyo Okanga Foundation ni 0729 36 24 99.
Naam.
Mtu yoyote ambaye anataka kunisupport kwa hiyo Okanga Foundation ili watoto wapate vitabu, kuna wale nabuyia uniform, kuna wale nalipa rent, nalipa yani school fees sio rent.
Naam. Naam. Naam.
Kuna wale pia nabuyia rimu form 4, form 3, form 1. Mtu anataka kwenda shule lakini hana rimu, napiga kwa mfuko nanunua.
Naam.
Hizo ndio vitu nafanya nyumbani, na ninaomba Wakenya wale wa nyumbani, naongelesha watu wangu wa nyumbani, tafadhali vijana wa nyumbani, tuachane na mambo ya mihadarati. Sio nyumbani peke yake, Kenya mzima.
Naam.
Vijana tuachane na mambo ya mihadarati, tukue wasafi, tuingie kwa politics, tunyoroshe nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Lakini tukiingia kwa mambo ya mihadarati, Kenya yetu inaenda kuzama.
Naam.
So mimi ile kitu naweza ambia Wakenya, mimi pamoja na ndugu yangu Omosh, mimi nasema kwa niaba ya Omosh, ukikutana na hiyo video mahali, kama uko na namba ya Omosh, mtumie kitu.
Naam. Naam. Naam.
Najua ukificha shida, kikwetu anasema wachisa mulware mariro kabula. Yaani ukificha mgonjwa pale kwa bedroom,
Mhm.
utaki watu wajue, siku moja atakufa na lazima utalia, lazima utamtoa sasa umweke hii.
Lazima utamtokeza nje.
So Omosh amekama hapo akasema yeye amelemewa mambo ya rent.
Mhm. Naam.
Mimi ningemsaidia lakini pesa sina, nimetumia yote.
Naam.
Na si ya kwamba nimetumia kwa kitu mbaya, ile kitu nimetumia bado haijaanza kuingiza mzuri.
Mzuri.
So watu wote wa support Omosh. Mosh ako na bibi,
Ni mke.
mke.
Naam.
Sisi tuko na familia.
Naam.
Mimi niko na mke, Omosh pia ako na mke.
Mhm.
Yaani tumejipanga. Mwanasiasa lazima kuwa unajua kurule familia yako ndio uende rule nje.
Naam. Mhm.
So sisi tumejimenda, tunang'ang'ana hapa na tunaomba support.
Naam.
Ukiwa na namba ya Omosh, mwekee hiyo 10,000 watu wetu wa nje, diaspora.
Naam. Naam.
Mimi kama uko nje, namba ya Omosh ni 0707 0802 18.
070 070702 08.
Si ndio hiyo? Unajua namba yako 0707 002
Naam.
08.
08 18.
Naam.
So ukiwa hiyo namba unaweza weka hapo, ama mimi kama Nuru Okanga sijai kula pesa ya mtu, unaweza weka kwa namba yangu, kwa sababu kuna pia watu wanapenda hawapendi kusupply namba yao kwa watu wengi.
Unaweza tuma pale. Naam.
Unaweza niekea mimi.
Mhm.
Mimi kama Nuru Okanga nitapea Omosh.
Mhm. Utafikisha.
Mimi nitafikisha. Kama wakati nilikuwa kwa hospitali, mmoja alisimama na mimi sana.
Naam.
Mbona mimi nisisimame naye?
Naam.
So kama uko hapo nje, unaweza weka kwa namba ya 07 29 36 24 99.
Naam. Mhm.
07 29 36 24 99. Hiyo ndio namba yangu. So guys, nawaomba wale ambao wanaweza support Omosh wa msupport, na wale pia wanaweza support agenda yangu ya kusaidia watoto nyumbani, msupport.
Naam.
Na mwisho nipigie Mheshimiwa Oscar Sudi asanti, asanti, asanti kwa kunipatia 700,000 na zimefanya kazi.
Naam.
Na wewe ni muungwana na mimi ni mtu yako ya mkono. Sitawahi kulet down.
Naam.
Thank you.
Na tutafika kule kwa Nuru Okanga kule nyumbani tuhakikishe kwamba ni kweli kazi inafanyika na tutawaletea hapa muone kile ambacho ameweza kufanya kule nyumbani. Kwa hiyo tunashukuru sana Nuru Okanga kwa kuweza kuzungumza na sisi. Tazidi kutafuta, tuzidi kujua mengi mambo na kisiasa, mambo na maisha kwa vile yanaendelea. Maanake saizi wewe ushakuwa public figure, lazima tukufuate. Kwa hiyo shukrani sana kwa kuzidi kufuatilia. Tuonane wakati mwingine.
Mwambie imezima on dot. Na sijabeba beti.
Na ile.